Diamond Platnumz ameendelea kudhihirisha kwamba balaa ambalo atakwenda kulifanya kwenye albamu yake ambayo anatarajia kuitoa mwaka huu wa 2021 ni noma sana, na maandalizi tunayaona. Alikuwa South Africa kwa takriban wiki mbili ama tatu, ambako alifanya moment nyingi sana akiwa na familia yake, yani Zari the Boss Lady na watoto wake Tiffah na Nillan, lakini pia alikuwa na studio session za kutosha tu. Lakini pia kubwa zaidi tulimuona akiwa kwenye studio session na Tiffah Dangote ama Tiffah wa kwake Diamond Platnumz. Hiki kitu kilitachi mioyo ya watu wengi sana na wakampongeza kwamba uwepo wa Tiffah kwenye albamu yake huenda ukaongeza mauzo kwa asilimia kadhaa, kwa sababu Tiffah nyota anayo na anafanya poa sana kwenye game ya mziki, japokuwa watu hawajawahi kumuona akiimba exactly, lakini wamekuwa wakimuona kwenye clip video short short ambazo mamake amekuwa akiziposti na kumuonyesha uwezo wake. Na of course tuliona studio session ya Diamond Platnumz na Tiffah ilifanya poa sana, na ilikuwa ni ngoma fulani hivi ya kufurahisha, na Diamond Platnumz akadai kwamba ile ngoma itakuwa moto wa kuotea mbali. Na saizi baada ya kutoka South Africa alitua Zanzibar ambako aliendelea kufanya issue zake, na baada ya kurejea Tanzania, yani I mean bara huku Dar es Salaam, Diamond Platnumz pia amekuwa na studio session na mtoto wa Hamisa Mobetto, hapa tunamzungumzia Dylan. Hiki kitu kimekuwa kikubwa sana na kimefurahisha mafans wengi sana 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 ambao wamekuwa wakiona kama vile design fulani Diamond Platnumz anamtenga mtoto Dylan, lakini kumpeleka studio na kufanya naye kazi kumewafurahisha wengi. Na Diamond Platnumz ametoa pia ahadi kwamba Dylan pia anaweza kuwa moja kati ya watoto ambao watapia kwenye album yake. Itakuwaje? Mpaka saizi watoto wawili tumewaona wataingizwa kwenye album ya Diamond Platnumz. Nani atamfunika mwenzie? Ni maswali ambayo yameendelea kuibuka, watu wakijiuliza lile balaa ambalo litatokea, kwa sababu Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady ni mahasimu wakubwa sana sana sana, huku watoto wao wakikutanishwa kwenye album na baba yao mzazi. Itakuwaje? Ni vitu vingi ambavyo watu wameendelea kujiuliza, huku wengi wakitamani kuona mwisho wa hiki kitu ambacho kitaendelea kutokea. Mpaka hivi sasa Diamond Platnumz ametangaza kwamba album yake imefika 70% ya kukamilika kwake. Sasa kilichobaki ni vitu vichache vichache tu vya kumalizia, alafu moto uingie kwa hewa. Mind you, hii album Diamond Platnumz alitangaza kabisa rasmi kwamba ni album ambayo anaamini itampeleka kuingia kwenye tunzo za Grammy ambazo huwa ni tuzo kubwa zaidi duniani na zikiwa zina include wasanii wengi wakubwa sana sana sana. Uwezo wa Diamond Platnumz mwaka jana ulijidhihirisha na ukawafanya watu wengi wamtizame kwa jicho la tatu, na tukaona pia baada ya kuchaguliwa BET, wasanii mbalimbali kutoka mataifa wakamfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakionyesha kwamba wana appreciate na kukikubali pia kukiona kile anachokifanya Diamond Platnumz. Tofauti na hivyo pia tumemwona akitajwa kwenye majarida makubwa makubwa ikiwemo Billboard, na wakimsifu kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanajituma sana na kuperform kwa nguvu zote zao. Licha ya kuwa anatajwa na kusifiwa kwa mara zote hizi, kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kumponda na kudai kwamba si lolote si chochote na waoni wanachokifanya, na hivyo wataendelea kumuona wa kawaida tu. Hizi ni vitu ambazo zipo sana kwenye sanaa, especially kwa mtu ambaye anakuwa. Waswahili wanakuambia mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Hili limeendelea kujidhihirisha na kusababisha watu waendelee kuweka mijadala ya hapa na pale kumhusu Diamond Platnumz. Wengine pia wakidai kwamba Diamond Platnumz ako na proud sana, yani ni mtu ambaye anajisikia ana egos fulani hivi ambazo hataki kuzishusha, na ndio sababu inamfanya aendelee kujizolea haters wa kutosha, huku pia wengine wakidai hiki anachokifanya huenda kikamdrop ama kikamshusha kimziki na kuwa msanii wa kawaida kutokana na kupata haters wa kutosha tu. Na Diamond Platnumz mwenyewe ameweka msimamo wake wazi kwamba hata iwe vipi hawezi kushuka kimziki kwa sababu hajaanza leo kuchukiwa, imekuwa hivi kwa muda mrefu sana. Baada tu ya kuingia kwenye game ya mziki, wasanii wa kongwe walianza kumfanyia figisu figisu za yeye kushuka, kumnyima kolabo, kumuona kama vile hafai, na mwisho wa siku akawa wa kimataifa, akapata kolabo nyingi sana za kimataifa. Cause pia mpaka hivi sasa Diamond Platnumz ndio Msanii pekee ambaye anatokea Tanzania ambaye anatajwa kuwa na kolabo nyingi zaidi za nje kuliko msanii yeyote yule. Na kolabo zake ni kubwa kubwa na ambazo zilifanya vizuri sana kwenye industry na zikaweka alama kubwa sana ambayo mpaka kesho tutabaki kujivunia. Tofauti na hivyo pia anadai tofauti na kuchukiwa na wasanii wa kongwe Tanzania, pia alipata shavu la kuchukiwa na media nyingi sana ambazo pia ziliacha kusapoti kazi zake, na mwisho wa siku akaamua kuja na media yake ambayo saizi ni kubwa sana, ikiendelea kukonka na kufanya poa sana, huku pia ikiacha maswali na maneno ya kutosha tu. Na toka amefungua media yake, basi baadhi ya media ambazo zilifungia kazi zake zikaanza kujirudi na hatimaye kusapoti kazi zake. Na hivi sasa anadai wanasiasa pia wameingia kwenye harakati za kumzima kwa sababu tu amekuwa akiwa mfuasi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Na anadai yeye ni Mtanzania na ana uhuru wa kuwa chama chochote kile. Sasa hiki ambacho kinaendelea kufanywa na baadhi ya wanasiasa wa upinzani wakimtaka asiwe upande wa CCM, anadai hakitomzuia yeye kuendelea kusapoti na kuyaona mema ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi CCM katika kuijenga nchi ya Tanzania, na hivyo anaamini mwisho wa siku nao pia wataacha tu kama ambavyo wengine, yani wasanii na media ambavyo ziliweza kustopu. Na licha ya yeye kusema yote ambayo amejaribu kuyasema akitoa ufafanuzi kwenye yale yanayoendelea, baadhi ya wanasiasa wameendelea kufanya kampeni ya kumzima Diamond Platnumz kimziki kwa kudai kwamba hawatompigia kura na watapiga kura kwa wasanii wa Nigeria ambao wamechaguliwa kwenye kipengele kimoja na Diamond Platnumz. Of course vingi tayari vipo kwa social media, lakini kubwa zaidi ambalo mimi limenifanya nijongee kwako wewe mtizamaji ni kuhusiana na ujio wa album ya kwake Diamond Platnumz ambayo alitangaza mwaka jana ataiachia mwaka huu, na tumeshaona maandalizi yakiwa kwa hewa na mabalando kama hayo, Tiffah na Dylan kukutana kwenye album hii ambayo itakuwa moto wa kuotea mbali sana sana. Watu wamefurahi sana kumuona pia Dylan atakuwa moja kati ya watoto ambao wataapia kwenye hii album, kwa sababu wengi wao walimisi uwepo wa Dylan kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtoto huyu design fulani kama amekuwa akitengwa na familia yake na ni mtoto pekee ambaye hapati airtime kwa upande wa baba yake sana sana sana. Na kuonekana kwake akiwa na baba yake studio wakifanya yao kumewafurahisha wengi sana, ambao pia wameahidi watakuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kuitafuta album ya Diamond Platnumz, kwa sababu tu watatamani kumuona mtoto Dylan wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz akiwa amefanya kitu kwenye album ya baba yake. Itakuwaje? Balaa ni zito sana, huku Zari na Tiffah wakiwa kule, huku Hamisa Mobetto na Dylan wakionekana mule mule. Mkutano huu ni mzito sana. Kikubwa tu wewe mtizamaji, baki hapa hapa kwa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile update mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, lakini pia fanya kushare, utakuwa umetisha sana. Kwa hayo machache, naomba nikuage, tukutane wakati ujao na.